Ndupe, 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 ndupe.
Huyu kijana ametoka kwenye ufalme wa Radi na mimi nimetoka huko huko, niliagizwa na mfalme. Je, hauoni kama atakuwa amekuja kunichunguza mimi?
Kwa hicho ulichokiongea, kama umenifungua hivi akili yangu, subiri kwanza.
Kwa jinsi vile ambavyo nimesikia wakinizungumzia, haina budi kuchukua maamuzi haya, maana mfalme wa himaya hii endapo akipata hizi taarifa ni hukumu mbaya sana ambayo itakuja mbele yangu. Ee mizimu ya ufalme wa Radi, naombeni mnilinde, mniongoze pia na mnisimamie.
Hawa si ndo nimewapiga marungu hawa. Wana roho gani hawa? Hata paka mwenye roho saba hayuko hivi.
Sikiliza, huyu atakiwa tumuwai. Sawa, kama sisi alitaka kutuua, anaonekana bado dhamira yake ni ile ile. Kwa hiyo tukamkamata tumpeleke kwa kaka yake.
Samahani binti. Zambe na zambe.
Tokol na tokol.
Mimi ni mgeni katika himaya hii.
Ni kweli unaonekana.
Na pia nilikuwa natamani niyajue maeneo yote ya himaya hii. Kama hutojali, naomba unielekeze. Na kama itakupendezea, ningeomba uwe rafiki yangu wa karibu.
Ningeweza kukuonyesha mazingira ya himaya hii, lakini kwa sasa hivi sina nafasi. Naelekea nyumbani. Na pia wewe ni mgeni. Nahofia kuongozana hata na wewe kukuelekeza mazingira ya hapa himaya yetu. Maana sijajua huo uji wako kama mfalme anautambua.
Usiwe na shaka kuhusu uwepo wangu, mfalme anajua. Na mimi ndiye ninayefanya mfalme afanikiwe kuipata fimbo ya himaya ya Radi.
Oh, kumbe ni wewe. Nafurahi kusikia hivyo. Wewe ni mtu mwema. Maana hata baba alizungumzia hilo. Kwa sasa twende nyumbani. Nitakuelekeza mazingira ya hapa kwa muda mwingine.
Sawa.
Kaka, kaka, naomba nilinde kama kaka inua mshale. Wale ni watu wabaya, wanachuki na mimi. Inua mshale kaka, waelekeze hawa.
Sikiliza, usichokijua tumemwambia kila kitu kaka yako, na tumeamua kufanya hivyo baada ya kutambua kwa wewe hauna akili. Yaani sisi tumekutunzia siri yako, alafu bado unataka kutuua.
Nimeshajua kila kitu Mkolalumba kisarakati.
Wasikilize kaka, mkuki huo. Uchumia. Mkuki huo.
Vipi? Mbona hivyo?
Kuna kijana nilimwacha humu ndani, lakini nashangaa nimerudi mlango upo wazi na yule kijana najaribu kumwangalia hayupo. Sijui ameelekea wapi, na nilimwambia asitoke.
Sasa kama ulimwambia asitoke, yeye atakuwa ameenda wapi?
Hata sielewi. Huyo mgeni amemleta baba, na akijua kama ametoka na hajarudi, sijui itakuwaje. Sidhani kama kwa kile ulichoniomba kwamba nikuelekeze mazingira ya himaya yetu kwa wakati huu, na sisi sitaweza, labda kwa wakati mwingine.
Pole sana kwa matatizo mliowapitia, na sidhani kama mfalme akijua yote haya atawapa adhabu kali.
Na pia sio nyinyi tu mliosaidia watu kwenye himaya yetu. Hata mjomba wake Kibole kuna kijana alimsaidia. Maana nilipita pale kwake nikamwona kijana anatoka msalani. Ni mgeni katika himaya yetu na hata alama zake ni tofauti na himaya yetu. Baada ya kumwona yule kijana alikuwa mtu wasiwasi sana. Nikafikiria nimpelekee taarifa hizi mfalme, nikaingiwa na huruma. Nikaona nitamsababishia matatizo mjomba wake Kibole, maana ametoka kufiwa na Kibole. Na asubuhi nilikuja ili nikupe hizi taarifa ili nipate ushauri wako. Kwa bahati mbaya sikukukuta. Kumbe ulikuwa huko kwenye matatizo yako.
Bora hata moyo wako uliposita kwenda kuzifikisha hizi taarifa kwa mfalme, maana ungezidi tu kuongezea matatizo, na sio kila unaloliona lazima useme. Maana sisi mimi na shangazi yangu tumeponzeka, tumuona mtu tu tukamsaidia, na mpaka sasa hivi ndo tumepitia hiyo matatizo kama nilivyokuambia. Na kushauri rafiki yangu, usipende kusema kile unachokiona, jifunze kukaa nacho moyoni.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ndio maana nikipataga majambo yangu huko nakuletea wewe ili unipe ushauri. Asante kwa ushauri wako ndugu yangu. Ngoja mimi niende zangu nyumbani.
Haya, sawa.
Kwa nini huyo kijana ameamua kufanya hivyo na wakati nyinyi ni watu wakarimu? Kwani huyo kijana anatokea wapi?
Ametokea kwenye Falme Aladi.
Falme Aladi?
Kwa maelezo yake kuna kosa amelifanya la usaliti wa mapenzi, ndio lilompelekea kufukuzwa mpaka kufika hapa.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Tuachane na hayo. Acha mimi niendelee kuangalia angalia mazingira huku nikiendelea kutafuta hifadhi. Maana kama nilivyokuambia mimi ni mgeni na sina sehemu maalum ya kuishi.
Ina maana hauna hifadhi? Basi kama ni hivyo, wewe baki tu hapa hapa. Akija baba nitamuelezea. Na baba nahisi atafurahi sana kukuona, maana alikuzungumzia kwa wema. Na imani kama akija na utazungumza naye, hawezi kukataa. Karibu.
Asante sana. Pia nashukuru kwa ukarimu wako.
Umefikia wapi kuhusiana na kumpa jibu lake mfalme kwa kile ambacho ulichoniambia?
Hapana, mimi sijaenda kwa sababu sasa hivi kuna taarifa za upotevu wa fimbo. Hivyo nikaona nikimpelekea na taarifa zangu mimi za kuwa malkia, nikahisi nitamchanganya.
Liwale, mimi naona huu ndo muda mwafaka kwenda kumwambia. Ukienda kumpa jibu lake sasa hivi atakuona ni mtu ambaye unajali sana, kwa sababu sasa hivi anapitia changamoto kubwa na wewe ndo mtu pekee anayekupenda. Kwa hiyo nahisi wewe ndo huenda ukawa faraja kwake.
Hapana, hayo sio mawazo yangu. Unakumbuka hata mwanzo nilipotaka kwenda kumpa majibu ya kwamba nimekubali, ni kulingana na ulivyonishauri. Sasa mimi leo nikampa majibu, alafu je asipopata hiyo fimbo, unahisi mimi nitakuwa katika wakati gani? Yaani nitakuwa nimeolewa na mtu ambaye sio chaguo langu, na huo malkia nilokuwa nafuata nitakuwa sinao tena.
Nenda sasa hivi, kwa sababu inawezekana fimbo ikarudi kwenye mikono yake. Atakuona mtu wa muhimu sana, kwa sababu ulikuwa unajali kipindi cha shida, na atakupa heshima kubwa kwenye hii himaya.
Lakini au basi tu.
Niambie sasa hivi hicho kitu unachotaka kuniambia.
Nitakwambia wakati mwingine. Mimi ngoja nikapumzishe akili.
Sawa.
Naomba maji.
Ingekuwa sumu ningekupa ili mradi uweze kutoka katika ulimwengu, lakini swala la maji sahau. Umenifanya nimuonekane mzembe sana kwa mfalme wangu. Ni baada tu ya kufuatilia swala la mke wangu. Kumbe ukweli wote unaofahamu ndugu yangu. Ni kwa nini ulikuwa unaiendesha akili yangu kama mtoto mdogo? Nataka ufahamu kitu kimoja. Leo nashukuru Mungu. Umeenda kunipeleka wapi mke wangu alipokuwa amelala? Ndiyo, nimechukua mwili, nitaustiri mimi mwenyewe kwa muda wangu. Lakini nataka nikufahamishe kitu kimoja. Upendo wa kweli upo kwenye damu.
Ndiyo, na binadamu anakosa upendo. Wewe ulikosa upendo na kuacha hapa, utakufa kidogo kidogo, na ikiwezekanika nitapiga mirunzi wanyama waje kuue.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe,
Mpaka sasa yule kijana hajarudi. Nazidi kuchanganyikiwa. Baba akirudi nitamueleza nini? Nitamwambia kwamba nilizunguka tu nyumba na kumwangalia yule kijana hayupo, alafu anikute nimekaa hapa. Kitu ambacho nachokiwaza niende tu nikamtafute, ili baba akirudi hata kama asiponikuta nimueleze kwamba nimetoka kumtafuta yule kijana.
Hicho ulichokiwaza ni sawa, lakini wakati wewe unatoka kwenda kumtafuta huyo kijana, nami naomba niende nikaangalia himaya hii, kwa sababu bado nina shauku ya kutaka kuijua vizuri. Na kwa kuwa nishapata hifadhi ya kuishi, nitaenda nitarudi, na nitakachofanya nitakuwa kama yule mnyama kila anapopita anakojoa, ili aweze kurudi alipotoka. Kwa hiyo nitarudi.
Sawa, ila naomba uwe makini, maana wewe ni mgeni, usije ukapata shida kwenye hii himaya yetu.
Sawa.
Likombwa, Likombwa.
Karibu.
Zambe na zambe.
Tokoli na tokoli.
Taarifa muhimu
Kutoka kwa nani?
kutoka kwa mdogo wake mfalme Ndolela. Ana shida ya mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani hayo?
Macho kazi yake kuona, moyo ndio unapendekeza. Nahisi fika nafsi yake inapendekeza kuwa na wewe.
Sawa. Asante kwa taarifa. Nawe nenda kamwambie mimi nipo tayari kuonana naye. Hivyo yeye tu akiwa na muda nitaonana naye na tuweze kuzungumza.
Sawa, mimi naenda.
Mbona mpango wangu unaenda kutimia kirahisi hivi? Naona kisasi changu kinanukia sasa. Ni lazima mfalme apitie maumivu niliyoyapitia kwa dada yangu.
Zambe na zambe.
Tokoli na tokoli.
Baba, kuna muda nilitoka nikakutana na yule mama ambaye alitoa maelekezo kwa mfalme mpaka akapatikana fimbo. Aliniomba nimtembeze kwenye himaya ili apafahamu vizuri na pia awe rafiki yangu. Mimi nikamwambia kwa muda huu naelekea nyumbani, nitamtembeza baadaye. Nilipofika hapa nyumbani nilishangaa kuona mlango upo wazi. Nilipoingia ndani yule kijana sikumkuta, na nilijaribu kuzunguka kote pia sikumuona.
Yule kijana hujamkuta? Atakuwa ameenda wapi?
Hata mimi mwenyewe sielewi baba. Hivi unavyoniona ndio nimetoka kumtafuta na sijabahatika kumuona.
Huyu kijana si mtu mzuri. Hapa sasa ndipo ninapokumbuka maneno ya ndugu yako. Na shaka hapa kaja kufanya uchunguzi, si lengine. Na huyu mama yuko wapi?
Kipindi naenda kumtafuta yule kijana, yule mama naye akaniambia anaendelea kuangalia himaya jinsi ilivyo.
Sasa nisikilize mwanangu. Hata huyu mama inatakiwa tuwe naye makini, kwa sababu yule kijana na huyu mama nilimzungumzia kwamba wote wamefanya makosa ya aina moja, ndio waliofanya usaliti wa mapenzi kwenye falme ya Radi.
Baba, kwa hiyo ina maana yule mama na yule kijana ndio walifanya hayo makosa? Yule kijana aliniambia kwamba amefanya usaliti wa mapenzi, lakini sikujua kama amefanya na huyu mama. Nitakuwa makini kwenye hili.
Haya, mimi niko ndani.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu, usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe,
ndupe mama. Yeah, ndupe msema ukweli oh oh oh. Chumvinyingi gang gang.